Asante kwa kutenga muda wako kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia IREM TV pale YouTube, wewe ambao umekuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe, lakini pia wewe ambaye umetuchagua kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram na kuendelea kusalia nasi kupata taarifa za kimichezo muda wote kutoka kwetu. Karibu sana. Leo nimekuandalia taarifa kamili ya kinachoendelea mpaka hivi sasa mara baada ya Manchester United kukamilisha usajili wa Bryan Mbeumo na kupitia Fabrizio Romano kutaja kwamba wameingia katika mchakato mpya wa kumtafuta mshambuliaji wa kati ambaye ataenda kuungana na klabu hiyo kama usajili unaofuata ndani ya klabu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea nchini Ujerumani, mwandishi wa Sky Sport kule nchini Ujerumani Plettenberg anasema klabu ya Manchester United kwa hivi sasa imeshajadili ndani na imeshaanza utaratibu wa kuulizia uwezekano wa kupata saini ya Benjamin Sesko ambaye alikuwa akitajwa kwenye klabu ya Arsenal the Gunners kabla ya kufeli dili hilo na kuhamia katika uchaguzi wa Victor Gyökeres. Na kwa mujibu wa taarifa zinazoendelea mpaka sasa, Manchester United wamejadili ndani ya klabu hiyo, kwa maana ya bodi pamoja na wafanya maamuzi wa klabu ya Manchester United wamefikia hatma ya kwamba wachezaji wawili, mmoja kati yao atajiunga na Manchester United kama target au kama wachezaji ambao wanawawinda kwa hivi sasa. Hawa wachezaji wawili, mmoja ni Benjamin Sesko na mwingine ni Nicolas Jackson wa klabu ya Chelsea. Lakini mpaka hivi sasa Chelsea walishaiarifu Manchester United kuhusiana na vile ambavyo wanavihitaji kwa maana ya fedha pamoja na vile ambavyo vitaigharimu Manchester United ili kukamilisha usajili wa Nicolas Jackson, na United wameamua ya kwamba usajili huo wa Nicolas Jackson ni ghali, hivyo wamechagua kwenda kwa Benjamin Sesko. Sasa Benjamin Sesko, kwa mujibu wa taarifa ambazo United wamezikusanya, Sesko mwenye urefu wa futi 6 mpaka hivi sasa na inchi 5 kwa maana ya futi 6 na nusu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana wastani mzuri wa kushinda mipira ya juu, akiwa na takwimu za angalau kushinda mapambano ya juu kwa asilimia 50. Nusu yake yote yeye kama Benjamin Sesko ameshinda, lakini pia ana uwezo wa kukimbia kwa kilomita 35.47 kwa kila lisaa, kwa mujibu wa ile kasi ambayo United wamekuwa nayo na wamewasilishiwa katika zile takwimu zake. Uwiano wa 0.6 wa kufunga goli kila baada ya dakika 90 ni takwimu ambazo pia zinambeba kwa kiasi fulani Benjamin Sesko, ambaye kwa hivi sasa United wanamtazama zaidi kama chaguo lao la kwanza katika orodha ya usajili. Nini ambacho kinaivutia zaidi United katika usajili wa Benjamin Sesko? Kwanza, fahamu ya kwamba mtu ambaye anasimamia suala la usajili kwa hivi sasa kwenye klabu ya Manchester United, kwa maana Chief of Recruitment Christopher Vivell, amekuwa na muda mrefu wa kuhudumu katika kampuni ya Red Bull ambayo inajihusisha na masuala ya kimichezo ikimiliki vilabu kama Salzburg pamoja na RB Leipzig. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na Benjamin Sesko kwa muda mrefu wakati akiwa kwenye klabu ya Salzburg na baadaye RB Leipzig. Hivyo yeye ni mmoja kati ya watu wanaokubali sana Benjamin Sesko, na baada ya kupeleka hoja yake kwa uongozi wa klabu ya Manchester United wanaonekana kukubaliana na swala hilo la kumnasa Benjamin Sesko. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha Sesko awe chaguzi bora zaidi kwa Manchester United ni kwamba United walianza kumfuatilia Benjamin Sesko toka akiwa na umri wa miaka 16. Wakati huo kabla hajajiunga na klabu yake ya Domzel, United walianza kumfuatilia na baadaye pia waliendelea kumfuatilia hata mara baada ya kujiunga na Salzburg kabla ya kuhamia kwenye kikosi cha klabu ya RB Leipzig. Kwa hiyo United kwa hivi sasa wanajaribu kuweka machaguzi yao kwa kifupi zaidi, wakitazama dau ambalo klabu ya RB Leipzig inalihitaji. Wanahitaji kwanza euro milioni 70 mpaka 80 katika mkataba wake ili wamruhusu waondoke. Lakini mbali na hivyo, Benjamin Sesko yeye mwenyewe katika mkataba wake anahitaji angalau euro milioni 10 kwa mwaka kama sehemu ya mshahara ili asaini kwenye kikosi cha klabu ya Manchester United. Na yeye mwenyewe anatajwa kuwa yupo tayari kujiunga na Manchester United licha ya kwamba haitashiriki mashindano yoyote yale ya Ulaya. Kile ambacho United wanakifanya kwa hivi sasa ni kupunguza machaguo, kuweka chaguo ambalo litakuwa la msingi kwenda nalo katika kipindi hichi cha usajili. Sio mchezaji ambaye ana wastani mkubwa sana wa kufunga ukishindanisha na washambuliaji walioko sokoni kama Victor Gyökeres, lakini mpaka hivi sasa hakuna uwezekano wowote wa Manchester United kumsajili Victor Gyökeres licha ya kwamba walipewa hiyo nafasi mara baada ya dili la Arsenal na klabu ya Sporting Lisbon kuonekana kama pengine liko hatarini kuvunjika, lakini kwa hivi sasa kuna asilimia kubwa Arsenal the Gunners wakikamilisha usajili wa Victor Gyökeres na United wakabakia na uchaguzi wa Benjamin Sesko ambaye yeye mwenyewe yupo tayari kujiunga na Manchester United. Kwa hiyo mara baada ya usajili wa Diego Leon, Matheus Cunha na kwa hivi sasa Bryan Mbeumo, Victor Gyökeres imeshindikana. Kwa hivi sasa Benjamin Sesko Yupo kwenye orodha ya Christopher Vivell, mkurugenzi anayesimamia masuala ya usajili kwenye klabu ya Manchester United, kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo, maboresho ya kukifanya kikosi hicho kiwe bora. Wakati huu huu pia hakikisha unatuchagua, unafanya sisi tuwe chaguo lako, lakini pia unatufanya wanafamilia wenzio pia. Ungana na watu ambao wamesubscribe katika akaunti yetu ya YouTube kama IREMTV. Hakikisha unapoingia YouTube unaandika @IREMTV25. Hiyo utatupata kwa urahisi zaidi. Ama katika mitandao yetu ya kijamii Instagram IREMTV25, pale kwenye bio yetu utakutana na link ambayo itakuleta moja kwa moja YouTube upate taarifa zetu, lakini pia uendelee kusalia nasi mpaka wakati mwingine. Manchester United na Benjamin Sesko tutakujia na taarifa mpya.